Tangazo. Kila mtu anahitajika kufanya usafi au kuweka mazingira safi katika nyumba yake au eneo lake la biashara. Majumbani, kila kaya itabidi wafanye yafuatayo. Namba 1, kufagia eneo lako kabla ya kujaanza shughuli nyingine kila siku. Namba 2, kuwa na chombo cha kuwekea uchafu na kiwe na mfuniko. Namba 3, choo kiwe safi. Namba 4, usimwage maji ovyo. Kinyume na haya maagizo utalipa faini ya shilingi 50,000. Hii ni kwa ajili ya majumbani tu. Tunakuja kwa wafanyabiashara. Kila mfanyabiashara itabidi afanye yafuatayo: eneo la biashara liwe safi, nyumba ya biashara iwe safi. Yaani unaposema nyumba ya biashara, kuna wewe uko barabarani unafanya biashara, nyumba ni chafu, haijapigwa rangi, hatavumilia. Huu ni mji wa kitalii sasa hivi. Haya, namba 3, usifungue biashara kabla hujafanya usafi. Namba 4, kuwepo na chombo cha kuwekea uchafu na kiwe na mfuniko. Namba 5, msitiririshe maji barabarani. Namba 6, usikubali mtu adondoshe uchafu mbele ya biashara yako. Unapokuwa pale ndani, naona mtu anapita anakula mua, anadondosha pale, unamuona tu. Mkamate, mwambie okota, ondoka nayo. Sawa jamani? Kinyume na hapo, mfanya biashara utapigwa faini shilingi 100,000. Haya, vijiwe vya bodaboda. Eneo linalowazunguka liwe safi. Bodaboda eneo la mara nyingi inakuwa chafu sana. Alafu pia bodaboda kwa sababu ndio wako barabarani, wanaona watu, wao ni walinzi wa wale watu wanaotupa nini? Uchafu barabarani. Hii nakala itakuwa imeenda kwa diwani wa kata Kaloleni ambaye ndio mheshimiwa meya, afisa mtendaji wa Kaloleni na bibi afya wa kata Kaloleni. Imeletwa kwa na mwenyekiti. Mita 200 bila uchafu inafanya nini? Inawezekana. Na mimi naitwa Donat James Boya, ni mwenyekiti wa mtaa mita 200 kata Kaloleni. Unavyoniona hapa na wananchi, nimeamua kufanya yale maagizo niliyopewa na kutoka juu kwa mkuu wa mkoa, yakaja kwa mkuu wa wilaya, yakaja kwa mheshimiwa meya, kwamba usafi ni lazima na sio hiari, na kutakuwepo na mashindano. Lakini sisi hatujali sana zawadi, tunajali kwamba tunajali usafi wa mtaa. Kwa hiyo nikaona namna gani kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wametufikia sisi viongozi wa mtaa, na mimi nishuke chini zaidi nikutane na watu kwenye shina. Kwa hiyo ziara kubwa kwangu leo kwa kikao hiki ilikuwa ni kwa ajili ya usafi wa mtaa na kuotesha miti. Hii ni kufuata maagizo tuliyopata kutoka juu.
Kipi ambacho mmekubaliana?
Tulichokubali ni kwamba wananchi wapewe elimu kuhusiana na hii semina ya leo, na pia tutoe matangazo, kitu ambacho tayari tukifanyia kazi. Kwa hiyo kila mwananchi atafikishwa na atapata semina hii ya leo. Na tumejaribu kuunda pia tume kwa ukaribu zaidi, kamati ya mazingira ambayo itakuwa inashughulikia kwa ukaribu zaidi na wananchi. Kutokana sisi tumeshaanza, mara nyingi tumeshaanza. Leo tumeanza hapa shindana kwa Balozi Kisanga. Wiki ijayo nitakuwa kwa Balozi Thomas. Wiki inayofuata, kwa sababu ili wananchi wapate nani haraka haraka hii semina na utekelezaji ufanyike haraka haraka, nitaenda kwa mabalozi wawili ambaye itaenda kwa Fatina na Justina. Nitamaliza kwa Balozi Semboni na Maua. Ni kitendo cha wiki mbili tu tutamaliza. Lakini kwa huko nyuma tunaendelea kufanya usafi. Angalia pita huko mtaani kwangu. Mtaa sasa hivi unang'aa. Lakini sio vibaya kwa hapa wananchi semina.